إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن محمدا بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuhusia na akatuhimiza kuhusiana na malezi ya vijana wetu. Hivyo kadri utavyokaa na mwanao nyumbani, vivyo hivyo ndivyo tija itavyokuwa hata akifika uzimani. Hapana budi kila mmoja wetu kujaribu kufuatilia kwa kina mwanawe aondoka na miondoko ipi, na inabidi mzee ahoji hasa kwa kumhoji mwanawe, kwa nini hivi? Mfano, unaweza ukawa nyumbani tahamaki, amekuja mwanao kanyoa bonge la duku. Mwite mwanao, muulize, uliwahi kuniona nimenyoa hivyo? Bila shaka atasema hapana, ikiwa wewe si mnyoaji. Umewahi kushuhudia mama yako amenyoa hivyo? Hali kadhalika atasema hapana. Papo hapo muamuru mwana akae, umnyoe, ili apate kuelewa kwamba ameleta mwenendo uliokuwa haukuweko nyumbani hapo awali. Haya ni katika misingi ya malezi ya Kiislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunatarajia mtatuletea watoto kuja madrasa waliokuwa hawakunyoa viduku. Shukran.